Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu kina baba, kadhalika kina mama, awali ya yote tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa fadhila zake na upole wake na huruma yake ndiye ambaye ametuwazima pumzi kwa kutupa uhai na fursa tukaweza kuidiriki siku hii ya leo na kufika mahala hapa tukiwa na lengo la kumwelekea yeye kwa maombi juu ya mashakili tulionayo ili apate kututatulia. Hii kwetu ni fahari kubwa na ni neema kubwa, na kila mmoja anao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Zoezi la ugawaji wa dawa limesimama mpaka baada ya spichi hii. Kwa hiyo tunaomba watu wakae. Ndugu zangu, hii dawa tunayoitoa hii, na kusudia dawa ya bure, ni dawa muhimu sana. Ni kwa sababu sisi mashehe zenu hatuna uwezo wa kuitoa kila wiki, lakini kama tungelikuwa na uwezo wa kuitoa kila wiki, dawa hii ilitakiwa itolewe kila wiki. Ni dawa ambayo haina kemikali, ni dawa ambayo haina sumu, ni dawa ambayo haiwezi kuafekti figo, bali ni dawa ambayo inazisaidia hizo figo zenyewe na inavisaidia viungo vingi vilivyoko ndani ya mwili wako ili ziweze kufunction. Ni dawa ambayo inatoa sumu za kibaiolojia na sumu zisizokuwa za kibaiolojia. Kwa umuhimu wake ilitakiwa itolewe kila wiki na si kuchagua tu kwamba tunatoa siku tatu kwa wiki kama tulivyofanya. Hii ni kwa sababu hatuna uwezo wa kuitoa kila wiki. Ili uweze kuitoa dawa hii na iwaenee watu wote, unatakiwa uandae pipa takriban tatu. Na Mwenyezi Mungu anasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsi ifanye jambo. Yaani Mwenyezi Mungu hamlazimishi mtu kufanya jambo, ila anatakiwa afanye kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kuitoa kila wiki. Tumetoa Jumapili iliyopita na leo insha Allah tumeitoa, tunabakiwa na Jumapili moja ijayo tutaitoa. Lakini mimi nataraji kwa wale watakaokuwa wameichukua na wakatumia wao kama wao, wasigawane na wenzao, mara tatu hii itawasaidia. Kuna mtu mwingine anachukua dawa kisha anaenda kugawana na watu wengine.
Unapunguza nguvu ya dawa, na ili hali tatizo lako ni sugu. Sasa utakuwa umejipunja. Unapopimiwa wewe dawa itumie wewe kama wewe, usigawane na mtu mwingine. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zoezi hili muhimu la ugawaji wa dawa, dawa hii iende ikawe na manufaa kwetu sisi. Tusemeni insha Allah. Inshallah. Tusemeni tena insha Allah. Inshallah. Lakini ndugu zangu, matatizo mengi yanayowasibu wanadamu wakati mwingine huwa yanaanzia ndani ya nyumba. Nyumba unayoishi, nyumba unayolala. Na mara nyingi watu tumekuwa tunashughulikia miili yetu, tunashughulikia biashara zetu, tunashughulikia kazi zetu, tunasahau kuyashughulikia majumba tunayoishi. Na hii ni kwa sababu ya kutokujua kwamba matatizo mengi yanayomsibu mwanadamu yanaanzia ndani ya nyumba. Kunaweza kukatokea ugomvi baina ya mume na mke, mtu akadhani kwamba ni matatizo yaliyoko kwenye mwili, kumbe tatizo hilo liko ndani ya nyumba. Unaishi nalo, unalala nalo, unashinda nalo, ukiondoka unaliacha ndani ya nyumba. Lakini watu wa nyumba yawezekana ikawa wamesongwa na maradhi yasiyoisha. Yaani akitoka baba kuugua, anaugua mama. Ikimalizika zamu ya mama, wanaugua watoto. Akimalizika wa mwisho, inaanza zamu wa yule wa kwanza yule. Maradhi hayaishi ndani ya nyumba. Utakwenda hospitali kupima, wanaweza wasigundue chochote, au wanaweza wakagundua kwamba una typhoid, una UTI, una malaria, una kadha wa kadha, na ukapewa kweli dawa ukatumia, lakini cha ajabu dawa hazikusaidii. Au dawa zinaweza zikakusaidia, lakini baada ya muda mchache tu tatizo linarudi tena. Yaani linakuwa ni tatizo lenye kujirudia rudia. Jua kabisa wachawi wana uwezo wa kutengeneza matatizo ya kibaiolojia, na ukipimwa hospitali tatizo linaonekana, na ukipewa dawa za hospitali zinaweza zisikusaidie au zikakusaidia, lakini baada ya muda mfupi tatizo linarudi pale pale. Matatizo kama haya huenda tunaishi nayo ndani ya nyumba, tunashinda nayo, tunalala nayo, tunaamka nayo. Watu wa nyumba hawaishi kuugua. Lakini yawezekana kabisa ikatokea alkhasamatu mutakarrira baina ahli almanzil, kunaweza kukatokea ugomvi wenye kujirudia rudia baina ya wale wanaoishi katika nyumba moja. Baba asielewane na mama, mama asielewane na baba, wazazi wasielewane na watoto wao. Khasamatu mutakarrira ni ugomvi wenye kujirudia rudia. Mkubwa hamhurumii mdogo na mdogo hamheshimu mkubwa. Kumbe tatizo liko ndani ya nyumba, unalala nalo, unaamka nalo, unashinda nalo. Lakini yawezekana we ni mfanya biashara, unatoka nyumbani kwako unaenda kwenye biashara, kumbe tatizo ulilala nalo ukaamka nalo, na unapotoka linakusindikiza. Unakaa kwenye biashara yako huuzi, mpaka unakuwa ni mtu wa kusinzia, huuzi kabisa. Toka asubuhi umekaa pale mpaka jioni unafunga biashara, huoni ulichouza. Na kama kipo ulichouza hakilingani na mauzo ambayo ulitakiwa wewe kuuza, hailingani. Unadhani kwamba ni mwili tu, ni mwili tu, kumbe tatizo unalo katika nyumba unayoishi. Lakini inawezekana pia mtu amekuahidi pesa, Bwana we, kesho pesa yako mimi nitakupa, njoo saa fulani tukutane mahala fulani nikupe pesa. We unalala, kumbe unalo tatizo ndani ya nyumba. Unaamka, unalo tatizo ndani ya nyumba. Unakwenda kukutana na yule bwana aliyekuahidi. Unafika ile sehemu mlioahidiana, unampigia simu, simu haipatikani. Unajibiwa tu namba unaopiga haipatikani kwa sasa, jaribu tena baadaye. Au amekuweka bize na alikuahidi. Na si kwamba yule alikuwa akikudanganya wewe, kweli alikuwa na dhati ya kutaka kukupa kile alichokuahidi. Lakini kuna baadhi ya matatizo huwa yanawatangulia binadamu kwenye kila jambo zuri wanalotaka kulifanya kwa ajili ya kwenda kulifelisha. Sasa hufeli we mwenyewe binafsi, bali unafelishwa. Kumbe matatizo haya yameanzia ndani ya nyumba. Hivyo basi sisi tunapotoa dawa kama hizi na tukakwambia unywe, basi ni vyema tukupe kitu tukusaidie kuondoa wasiwasi ulioko ndani ya nyumba yako au katika hilo eneo ambalo wewe unaishi. Lakini kila kitu huwezi kupewa bure bwana. Tukitoa kila kitu bure, tutashindwa kulipia umeme, tutashindwa kulipia eneo hili, tutashindwa kulipia redio. Jumapili iliyopita tu mliambiwa hebu msaidieni shehe kulipia. Wallahi zoezi lilikuwa ni gumu sana. Kwa hiyo vipo ambavyo mtapewa bure na kuna vingine lazima mchangie. Sasa leo tumeandaa ngozi maalumu, ngozi inayokwenda kusafisha majumba yenu, inayokwenda kuangamiza uadui ulioko katika majumba yenu. Lakini si uadui ulioko kwenye nyumba tu, bali hata ulioko kwenye mwili, bali hata ulioko katika eneo la biashara. Tumeandaa na ngozi hii ni ngozi ya mnyama ngamia. Hii ni zaidi ya fusho. Kama ulikushawahi kupokea fusho, usije hata siku moja ukalinganisha na fusho la ngozi ya ngamia. Ni hatari sana kufukuza wachawi, ni hatari hii kufukuza mashaitani wa kijini, ni hatari kuondosha chuma ulete, ni hatari kufungua mambo. Naposema ni hatari, sio kwamba inakusababishia madhara, yani ni hatari kwa hao watu wabaya, ni hatari kwa hivyo vitu vibaya. Nitakupeni mfano mdogo sana, na hapa nataka mnisikilize. Mfano mdogo sana. Jukusuta walifanya maulidi kabla ya Ahlul Badri iliyosomwa Furahisha. Maanake kulikuja ngamia wangapi hapa? Kulikuja ngamia wawili. Mmoja alichinjwa kwenye maulidi ya Jukusuta iliyofanyika Nyamagana, uwanja wa Nyamagana pale. Lakini ngamia mwingine mmoja alichinjwa pale Furahisha kwenye dua ya Ahlul Badri. Sasa huyu ngamia aliochinjwa kwa ajili ya maulidi huyu walimcharanga hapa nyumbani kwa Katibu Twaha hapa jirani tu ndio alitengenezwa pale, na imezoeleka panapochinjwa ng'ombe au mbuzi au kondoo, inapokatwakatwa ile nyama na ngozi zinapowekwa pale, paka huwa wanasumbua sana, mbwa pia huwa wanasumbua sana. Na ukiacha ngozi ya ng'ombe pale au ya mbuzi, kesho huikuti, ishachukuliwa na mbwa, ishachukuliwa na paka. Lakini ajabu, wakati anatengenezwa yule ngamia pale, kuanzia ilipokuwa ikikatakatwa nyama yake, hakuna paka aliyesogea pale wala mbwa aliyesogea pale. Na baada ya kuwa nyama imemalizwa kuandaliwa, Na kuhifadhiwa, kuliachwa ngozi pale ya ngamia. Usiku mzima ililala pale, asubuhi ilikutwa. Na usiku ule palikuwa shwari, hakuna paka aliyekuwa analia, maanake ilizoeleka paka kulia sana pale. Hakuna paka aliyelia wala aliyesogea mahala pale, na wala hakuna mbwa aliyokuja kuchukua ngozi ile. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, je, hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Na siku zote nimekuwa nikikwambieni utazamaji umegawanyika katika sehemu mbili. Unaweza ukamtazama ngamia kwa mtazamo wa dhahiri, mtazamo wa nje, lakini pia unaweza ukamtazama ngamia kwa mtazamo wa batini, mtazamo wa ndani. Ngozi yake ina siri gani kufukuza wachawi? Ngozi yake ina siri gani kuwafukuza mashaitani? Ngozi yake ina siri gani kuangamiza ubaya? Ngozi yake ina siri gani kufungua mafundo ya kichawi? Huu ndio utazamaji wa ndani, utazamaji wa batini. Na ndio maana tunaambiwa ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake umejengeka kwenye utafiti na majaribio. Tulifanya utafiti juu ya ngozi ya ngamia, tukajua kwamba ngozi ya ngamia ni hatari kwa wachawi, ni hatari kwa mashaitani. Baada ya kuwa tumegundua, baada ya kufanya utafiti, tulipogundua tulifanya majaribio. Hizi ngozi nyingine hizi zikiachwa nje huwa zinachukuliwa, huwa hazibaki. Hebu tuiache hii. Sio kwamba tunafanya majaribio kwenye kitu ambacho hakikufanyiwa utafiti. Tumekwishafanya utafiti na tumesoma kwenye vitabu kwamba ngozi ya ngamia ni fusho linaloweza kuondosha matatizo ndani ya nyumba na kuondosha matatizo kwenye mwili. Tumefanya utafiti tukagundua hivyo na tukasoma ndani ya vitabu. Sasa hapa hapa Mwanza tukasema hebu tufanye majaribio. Ile ngozi ikaachwa usiku mzima pale, paka wengi, mbwa wengi. Kwanza usiku ule palikuwa shwari kabisa, hapakusikika milio ya paka na wala mbwa kunyang'anyiana ile ngozi. Na toka pameandaliwa ngamia mahala pale, ile nyumba ilikuwa ina mauzauza mpaka hii leo tunavyozungumza, ile nyumba iko shwari. Hii ikazidi kututhibitishia sisi kwamba tunavyovisoma kwenye vitabu ni hakika kwamba ngozi ya ngamia huwa ni fusho. Sasa tumekupa dawa ya bure Jumapili iliyopita, na leo umepata dawa ya bure, na insha Allah Jumapili inayofuata pia dawa hii itatolewa bure. Lakini una uhakika nyumbani kwako kuko salama? Umeitengeneza nyumba yako? Kwa sababu kuna matatizo ambayo watu wanaishi nayo ndani ya nyumba. Unalala nalo tatizo, hujui linakuchezea vipi nyakati za usiku, unashinda nalo, ukitoka linakushindikiza. Huwezi kufanikiwa kwa lolote wewe. Na ndio maana tunasema ukija hapa kwenye kituo cha dua njoo, kituo cha dua njoo ukiwa umejiandaa. Kuna vitu vingine lazima uchangie, vingine tutatoa bure na mmeona faida zake. Maanake mimi napata mrejesho bwana, mmeona faida zake, watu wanatoa mrejesho. Sasa wewe kuna matatizo yanajirudia rudia, lazima uitengeneze nyumba yako. Lakini hapa nitatoa faida kwa mukhtasar kwa sababu muda umeisha. Nitatoa faida kwa mukhtasar. Hii speech nataka mpaka kufikia saa 7 kamili hiyo imemalizika, dakika 20 tufanye dua ili twende tukaswali swala ya dhuhuri. Kuna kitu kinachoitwa alamatu ujudi sihri fil baiti au al manzil, alama au dalili zinazoonyesha uwepo wa uchawi ndani ya nyumba au kwenye ile nyumba unayoishi. Zipo alama hizo. Ukiona una moja katika hizi, jitahidi upate kipande cha ngozi ya ngamia.
Nikuelekeze namna gani utachoma ndani ya nyumba yako au katika eneo lako la biashara, na wewe mwenyewe utakavyojifukiza. Itakusaidia sana hii. Afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqa. Hii ndiyo maana, je, hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Albaitu au almanzil huwa makanu yartahu fihi nnasu wa ta'awihim wa tasturuhum. Nyumba au sehemu unayoishi uliopanga ni sehemu ambayo watu wanapumzika ndani yake. Nyumba au ile sehemu uliyopanga unaishi ni vitu ambavyo vinawastiri wanadamu na kuwahifadhi wanadamu. Yaani ukitaka stara ya kupumzika ni ile nyumba yako ulioijenga au mahala ambapo wewe umepanga, ndio mahala ambapo wewe unapata pumziko, wewe na mkeo, wewe na familia yako. Ndio sehemu ambayo inakuhifadhi na ndio sehemu ambayo inakustiri. Wa huwa shay'un yas'a kullu wahidi limtilakihi, na nyumba ndilo jambo ambalo kila mmoja yuwafanya juhudi ili aweze kumiliki nyumba. Leo mfanya biashara ukimuuliza, wewe wafanya biashara, malengo yako ni nini? Atakwambia nipate pesa ninunue kiwanja, nijenge nyumba, niishi mimi na familia yangu. Mfanyakazi ukimuuliza, wewe unafanya kazi, lengo lako nini? Atakwambia mimi nafanya kazi bwana, mshahara wangu natunza kidogo kidogo, nipate fedha ninunue kiwanja, nijenge nyumba, niishi na familia yangu. Lakini hata jambazi ukimuuliza, wewe wafanya ujambazi, lengo lako nini? Anakuambia bwana, mimi nipate pesa ninunue kiwanja, nijenge nyumba, niishi na familia. Mwenye kufanya kazi za halali na kazi zisizokuwa za halali, kila mmoja lengo lake anakwambia apate pesa, anunue kiwanja, ajenge nyumba, aishi na familia. Walakin ahyanan imtilaku lmanzil au lbaiti la yani bidharura an tartaha fihi, lakini lazima muelewe kumiliki nyumba au kumiliki sehemu ambayo wewe umepanga unaishi haimaanishi lazima upate pumziko. Kile kitendo cha wewe kujenga nyumba ukawa unaishi au umepanga nyumba ukawa unaishi haimaanishi kwamba utapata raha. Kwa nini? Kwa sababu baadhi albashar au baadhi shayatin, baadhi ya binadamu au baadhi ya mashaitani wa kijini, kad yuhawiluna rahata albaiti ila jahim, hupata wakageuza ile raha ya nyumba, hupata wakageuza ile starehe ya nyumba, hupata wakageuza ule uzuri wa nyumba kuwa ni moto wa jahannam. Kuna majumba bana huwa hayakaliki, inawezekana hayakaliki silence kidogo kidogo, usihisi pale pale, unaweza ukaja ukahisi baada ya muda mrefu na mambo yamekushaharibika. Lakini yako majumba ambayo mtu anamaliza tu kujenga, hakukaa hata wiki moja, anakimbia nyumba yake. Yako majumba kama haya kule Kigoma Ujiji, kule maeneo ya Buzebazeba, ukipita kwa Kitama pale kulikuwa kuna nyumba moja, wakati sisi tunasoma ile nyumba ndio ilikuwa nzuri Ujiji, ni nyumba ya kupigiwa mfano. Ile nyumba watu walikuwa wanaruhusiwa kukaa mchana tu, ukienda usiku ukalala pale utatandikwa bakora wewe mpaka utajuta kuzaliwa, maana utakiona cha mtema kuni. Na waliletwa waganga na waganga kuitengeneza, mpaka mimi natoka Kigoma Ujiji, ile nyumba bado haikaliki. Sijui siku hizi, labda Butiji atuambie, sijui siku hizi. Sasa hii inamaanisha nini? Fabadhu albashari au baadhu shayatin kad yuhawiluna rahata albaiti ila jahim. Kuna baadhi ya binadamu wanaojishughulisha na uchawi na kuna baadhi ya mashaitani wa kijini hutokea wakageuza raha ya nyumba kuwa moto wa jahannam. Kad yasharuna buyuta nnas, hutokea wakayaroga majumba ya watu, na wanayaroga majumba ya watu kwa malengo maalum. Kuna mwingine anaamua kuiroga nyumba yako ili nyinyi mnaoishi humo musiishe kuugua, kila siku muwe mnaumwa kama nilivyosema. Kuna mwingine anaamua kuiroga nyumba kwa ajili ya kukuharibia biashara tu. Ukitoka ndani ya nyumba unakwenda kwenye biashara yako, hauuzi chochote kule katika biashara. Kuna mwingine anaamua kuiroga nyumba kwa ajili ya kukuchafueni nyinyi watu mnaoishi kwenye nyumba ile. Viwiliwili vyenu vinakosa nuru, viwiliwili vyenu vinakosa mvuto. Kuna mwingine anaamua, yani wanaamua kuiroga nyumba yake, kama ni mfanyakazi, lengo ashushwe cheo tu au afukuzwe kazi. Kuna baadhi ya binadamu wanaamua kuroga nyumba za watu, lengo ni kuharibu mahusiano, kuharibu mahusiano kabisa. Lakini kuna wengine wanaamua kuziroga nyumba za watu, lengo atafriq baina zaujaini, ni kuleta farqa baina ya wanandoa wawili. Ndoa zote zinazovunjika hazivunjiki kawaida. Kuna ndoa nyingine zinavunjwa, kumbe matatizo yamo ndani ya nyumba. Na nikwambieni kitu kimoja Ibilisi alaihi laana, hakuna kinachomfurahisha kama mume na mke wakiachana. Ibilisi, yani Ibilisi kama anavyofurahishwa na wewe kuacha kuswali, kama anavyofurahishwa na wewe kuacha kufunga, kama anavyofurahishwa wewe unapokwenda kuzini, kama anavyofurahishwa wewe unapokwenda kula riba, basi furaha yake hiyo hailingani na ile furaha anapoona mke na mume wameachana. Yeye huwa anafurahi sana kuliko kufurahia hata swala la wewe kunywa pombe, swala la wewe kutokuswali, swala haya yanamfurahisha, lakini anapoona mke na mume wameachana ndio anafurahi zaidi. Tunasoma katika kitabu, funua kitabu kinachoitwa Wiqayatul Insan min aljinni washaitan, kilichotungwa na mwanawachuoni Wahidi Abdi Salami Bali. Ameweka hadithi humo, tena iko kwenye Sahihi Bukhari, kwamba Ibilisi anapowatuma wanajeshi wake wakafanye kazi, wanapoleta ripoti sasa, wanapoleta mrejesho, asema fulani mimi nimemwendea mbele na nyuma, kulia na kushoto, leo hakuswali. Kisha ile ripoti inachukuliwa. Mwingine anakuja, fulani bwana, mimi nimemwendea mbele nyuma, kulia na kushoto, nimempoteza, anakula riba. Sasa ripoti inachukuliwa. Wapombe anakwenda, wa yule aliyopotezwa hakuswali, anatoa ripoti yake. Lakini anakuja yule ambaye asema Hafsa na Suleimani nimewaendea mbele nyuma, kulia na kushoto, mpaka nimehakikisha wameachana, wamepeana talaka. Ibilisi anamkaribisha huyo aliyeleta ripoti hiyo, anamweka kwenye kiti kizuri, anampa zawadi na anampandisha cheo. Kwa hiyo swala la kuachana linamfurahisha sana. Kwa hiyo lengo la kurogwa nyumba wakati mwingine atafriqu baina zaujaini, ni kuleta farqa baina ya wanandoa. Sio kila wanaoachana wanaachana kwa mambo ya kawaida. Kuna wengine bwana wanatumika mashaitani wa kijini na wachawi kurogwa zile nyumba ili watu waweze kupeana talaka. Na ndio maana Mtume akasema abghadhul halali ila Allahi at-talaqu, halali inayochukiza mno mbele ya Mungu ni nini? Ni talaka. Inachukiza sana, lakini inamfurahisha sana Ibilisi. Wa ihdadu ladidi min almashakili, lakini wanaziroga nyumba kwa ajili ya kuzusha idadi nyingi ya matatizo baina sukani almanzil, baina ya wale wanaoishi ndani ya majumba. Sasa leo mimi nikaamua kukuandalieni ngozi hii. Ngozi ipo toka tulipomaliza kusoma Ahlul Badri, na miongoni mwa mambo yanayofurahisha zaidi ni kwamba mnyama huyu alisomewa dua ya Ahlul Badri na watu walimshika mnyama huyu, na miongoni mwa vile walivyovishika ni ile ngozi yake, na kisha wakanuia matatizo, ikapigwa dua pale. Sasa ni fusho ambalo limefanyiwa kisomo kizima cha Ahlul Badri. Tunatoa leo hili fusho.
Yaani tunaitoa ngozi hii, vipande vya ngozi unaweza ukaenda kukatakata vipande kadhaa ukatumia kwa matatizo yako kadhaa. Sasa wewe ambaye umekuja mtupu, hujaja na chochote, utaishia kuitolea macho tu hii ngozi, huwezi kuipata. Afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, je, hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Tusikilizane, wewe subiri utoe macho tu, acha kufanya fujo. Fujo ya nini? Na mali ya bakhili uliwa na wadudu, na wadudu ndio wachawi hao walioko kwenye majumba yenu, kwenye miili yenu. Mali ya bakhili uliwa na mdudu. Sasa unadhani ni mdudu ni yule mchwa? Mdudu ndio mchawi, mdudu ndio sheitani. Sasa wewe kama una fedha unafanya ubahili, acha italiwa. Halafu sijui hasara itakwenda kwa nani, haitokuja kwangu mimi. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo huwa yanadhihiri. Kwa mfano paka kulialia ndani ya majumba, hii ni hatari. Nimekuambieni pale toka siku ile kuandaliwe ile nyama ngamia, hakuna cha paka tena. Majibwa yanalia milio ya hatari yanazunguka ile nyumba. Ndio maana Mtume alisema kalbun aswadu shaitan, mbwa mweusi ni shetani. Mbwa mweusi. Na hawa mashaitani huwa wanajibadilisha kuwa katika maumbile ya majibwa, anakuwa paka. Ndio maana zamani kwa kunasema huyu paka na roho saba, sio roho saba, waliokuwa wanamuua yule ni paka sio paka wa kawaida. Paka ana roho moja tu. Lakini kwa nini walikuwa wakisema kwamba paka anazo roho saba? Yule walomsema na roho saba waliomuua hakuwa paka wa kawaida. Huwa wanajibadilisha. Ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aliwahi kuulizwa, Shekhe, tuambie kaifa taatil jinnu ala jasadil insani wa hum ajsam, majini wanawezaje kuingia katika miili ya binadamu na hali ya kuwa na wao na miili? Shekhe akasema inawezekana, liannahum yatahawaluna min hali ila hali, kwa kuwa majini wana uwezo wa kujibadilisha kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Wa min hayati ila hay'a, majini wana uwezo wa kujibadilisha kutoka katika umbile fulani kwenda katika umbile jingine. Jini anajibadilisha anakuwa mbwa. Jini ana uwezo wa kujibadilisha akawa paka. Sasa ukimuua mbwa wa namna hiyo au paka wa namna hiyo, anachelewa kufa. Na akichelewa kufa ndio unasingizia paka na roho saba huyo. Ndio watu wakaimba sumu mpe paka mwenye roho ngumu, ukimpa mbwa utamdhulumu, si ndio waliimba hivyo? Sasa sio wana roho ngumu, huwa wanajigeuza kuwa kwenye sura hiyo. Sasa ukitaka kujua kwamba hii ngozi ni hatari, wallahi hakuna paka wa ajabu anayekwenda pale na wala mbwa yoyote wa ajabu anayokwenda pale, na ilishinda kuanzia usiku mzima ikakutwa, lakini ya ng'ombe haikutwi pale wala ya mbuzi. Na nazungumza tukio ambalo limetokea Mwanza, sizungumzi matukio ambayo yametokea kwingine. Na sio kwamba tulifahamu manufaa ya ngozi ya ngamia tu baada ya kuona lile tukio. Vitu hivi vinasomwa kwenye vitabu vya tiba, na baada ya hapo utafiti unafanyika, kisha tunafanya sasa majaribio. Jaribio lililokuwa karibu ni jaribio lililofanyika pale. Sasa matatizo mengi huanzia ndani ya nyumba. Sasa kuna vingine utapewa bure, lakini kuna vingine uwezo wetu sisi unakuwa umeishia pale. Huyu ngamia alinunuliwa milioni 5, katolewa mpakani mwa Kenya kule, kaletwa mpaka hapa. Sasa vinavyotokana na ngamia huwezi kutoa bure wewe, changia gharama. Mpaka hii leo tunazungumza, sidhani kama gharama ya yule ngamia ilirudi, kwa sababu waliojiandikisha siku zile ni watu 300 tu, ni sawa sana milioni 3. Ngamia ananunuliwa milioni 5, amesafirishwa kutokea kule kaletwa hapa, gharama haijarudi. Sasa wakati mwingine huwa tunafanya mambo kwa ajili ya kusaidia watu, sio kwamba gharama zetu sisi zinarudi, hazirudi. Sasa wewe ambaye unakujaga Jumapili kwa ajili ya vitu vya bure tu, utawashuhudia watu wanapanga foleni, wanatoa macho hivi kama mfamaji. Maana mfamaji namna anavyotoa macho nyinyi ndio mnajua. Wenzako wanakwenda wanafanikiwa. Unashuhudia mafanikio ya mwenzio, analala usingizi safi, nyumba imetulia, yeye mwenyewe hana mauzauza, ndoto za ajabu hakuna. Maana yake kafukiza nyumba, kajifukiza na yeye mwenyewe. Utaikata wewe mwenyewe taratibu, unaanza hiki kwa ajili ya nyumba, hiki kwa ajili yangu mimi, hiki kwa ajili yangu ya biashara.
Lazima twende mbio, kwa sababu watu wabaya huwa wanakwenda mbio. As-sahara la yanamuna lailan wala nahara, wachawi hawalali usiku wala mchana. Tena wana ushirikiano wale, huwa wanaitana, wanajadiliana, eba tutumie njia gani tuwaharibie watu afya zao, maisha yao. Hata wanapokwenda kwa waganga wasifanikiwe, wao wanakaa wanajadiliana, wana ushirikiano sana wachawi. Tofauti na waganga. Waganga wanachukiana na wanarogana, waganga wanachukiana na wanarogana, lakini wachawi wanashirikiana wafanye nini? Sasa wachawi wanakuendea mbio, wewe umelala usingizi wa kughafilika, eti wewe unaona haka kapesa kangu mimi haka sitoi, ngozi tu. Shauri yako, utaharibikiwa afya, utaharibikiwa mali, utaharibikiwa biashara, utaharibikiwa ndoa, watoto watakuchukia, utaitwa wewe ni mchawi, kisha hutaki kujirogoroa. Utaharibikiwa mambo yote kwa sababu wewe ni bakhili, hutaki kujishughulikia. Maisha ndiyo haya na matumizi ya pesa ndiyo haya. Maisha ndiyo haya na matumizi ya pesa ndiyo haya. Wewe unataka matumizi ya pesa mengine yapi? Kila mmoja anataka aishi akiwa na afya njema ili aweze kufanya mambo yake vizuri, aweze kula starehe vizuri. Kila mmoja anatakiwa, anataka, anatamani awe na pesa. Nani ambaye hapendi kununua kiwanja akajenga nyumba? Nani ambaye hapendi kuwa na pesa akanunua gari? Nani ambaye hapendi akaishi na familia yake vizuri akasomesha wanawe? Sasa neema hizi zinahusudiwa sana, mafanikio haya yanaharibiwa sana. Sasa wewe usikubali, pambana. Tena kila siku ulitakiwa unyanyue mikono na kumwomba sana Allah akitunze kituo hiki, kwa sababu ndio kimbilio la watu wengi. Hata wale wanaojisahau, Hamisi endi anakaa zake hata miaka miwili, unamwona tena akashtukiza anakuja. Wewe ulikuwaga wapi wewe? Ah, shehe nilisafiri. Hakusafiri huyo, mambo yalikuwa ni mazuri, akaona hakuna haja ya kwenda kwenye dua, sasa amekaa, wamemweza tena, ndio anarudi. Ni sehemu ya kuja maisha bana haya, yani wewe hutakiwi kuchoka mpaka mwisho wa maisha yako. Kuna usemi unaosema hafirul qabri la yata'abu hatta yajida lahada, mchimba kaburi hachoki mpaka apate nini? Mwanandani ni siku roho yako inatolewa, ndio unachoka kujihangaikia. Hata kama umepata mali, wewe hutaki kuilinda hiyo mali yako kwa pesa, yani kwa dua, hutaki kuilinda kwa dua ile mali yako, unalinda. Mwenyezi Mungu umenijalia neema hii bana, nakuomba bana, kwa dua hii inayosoma, ilinde neema hii isiondoke, ilinde afya hii isiondoke, ilinde hii neema ya ndoa isiondoke, isiniponyoke. Neema zinalindwa kwa dua. Sasa mwingine akishapata basi anatulia tu, anaweka na nne, anatikisa mguu, yakimfika unamuona, wewe si miaka mitatu ulikuwa haupo wewe. Ah, shehe nilikuwa tu nimesafiri na nini na hivi. Na mimi najua tu huyu hakuwa amesafiri, huyu alifanikiwa akaamua kutulia. Sasa umemweza tena anarudi, na mimi namwacha. Sasa muhimu vikitolewa vitu vya maana kama hivi. Mimi sidhani kama ngozi itakuja kutolewa tena ya ngamia. Si paka aletwe ngamia. Wewe ikikupita ndio imekupita. Kuna wengine walijua umuhimu wa ngozi ya ngamia kule Furahisha, wakawa wanaenda kule kwa kila katibu Twaha, wanaenda tena waliuziwa kwa bei nafuu mno. Mtu anaenda anakatiwa kwa 2000. Kabla nyinyi hamjui faida ya ngozi ya ngamia, ndio maana mnawakatia watu kwa 2000. Msifanye hivyo. Kuna wengine walikatiwa kule, wapo humu, wapo waliopewa ngozi ya ngamia humu, kwa sababu walikuwa wanajua, na nilikuwa sijazungumzia hilo. Sasa tutatoa leo kwa ajili ya kuwasaidia watu, kwa sababu matatizo mengi yanaanzia wapi? Yanaanzia ndani ya nyumba. Lakini kama kawaida yangu mimi huwa naamua kutoa tiba kamili. Sio unampa tu ngozi tu ya ngamia, mpe tiba kamili. Ngozi ya ngamia itatolewa, lakini pia tutatoa kitu hiki hapa. Unakiona hiki kitu eh? Hiki kitu mujarabu kweli kweli hiki. Hii inaitwa munawwara, nyungu safi. Inaitwa nini? Sema munawwara. Munawwara ni kitu kilichong'arishwa, ndio maana ya neno munawwara. Ni nyungu safi hii. Kwa watakaochukua nitawaelekeza wanachanganya na nini kwa ajili ya kung'arisha nyota zao na kurejesha mivuto yao na kuondoa mashakili, baada ya kuwa Wamejifukiza ile ngozi ya ngamia. Nitaelekeza hii unafanya nini. Munawwar hii. Hii ni hatari sana hii. Inatia nuru mwili wako, inarejesha mvuto. Hii inapandisha cheo, inarahisisha uchumi, na pesa ikipatikana inatulia, unakuwa una baraka kwenye pesa. Lakini pia hii inatuliza kelele ndani ya ndoa. Hii hapa munawwara hii nitaitoa hapa, wala msijali, tatoa. Lakini utakapokuwa wewe umepiga hii kitu hii, umejifukiza hii kitu, ukishamaliza pale unakwenda kuoga. Ukimaliza kuoga unapaka hii kitu, na yenyewe nitaitoa. Si mnaiona hii kitu hii? Unapaka hii kitu. Hii kitu bwana inaitwa Zainayasi, tulikushawahi kuitoa hapa. Inaitwa Zainayasi. Zainayasi inatokana na miti saba ya maua. Miti saba ya maua inayopendwa sana na nyuki. Na nyuki haendi kwenye miti ya ovyo ovyo, kwa sababu nyuki anatengeneza asali, na asali ni shifau linnas, ni ponyo kwa watu. Kwa hiyo ina maana ile miti ambayo nyuki anafyonza ni dawa, ni ponyo. Na nyuki anavutiwa sana na hii miti saba, anavutiwa sana. Anapohisi upande fulani kuna hiyo miti, huwa anapata wenda wazimu, anapatwa na wenda wazimu. Nyuki utaona wanaelekea kwa wingi maeneo yale. Ni mafuta yanatokana na maua saba, yana mvuto wa ajabu mafuta haya. Wewe ambaye hujapata ndoa, yana mvuto wa ajabu. Wewe ambaye uchumba unazengazenga, yana mvuto wa ajabu. Wewe ambaye unasingiziwa ni mchawi, chukua haya. Wewe ambaye hufanikiwi katika biashara, chukua haya. Sasa vitu vitatu hivi watapata wachache waliochaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao ni mabahili, mali zao zitaliwa na wadudu na watabaki kutoa macho, hakuna pesa wala nini. Hiyo pesa kazi yake ndio hii. Kwa hiyo inshallah ukilipa shilingi 10,000 nitakupatia ngozi ya ngamia, nitakupatia na hii fusho, nitakupatia na Zainayasi. Tufanye hilo zoezi ili baadaye tuje tuingie katika dua inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.